Waasi wa kundi la M23 wanasema wamechukua udhibiti wa jiji la Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakazi wa Goma wameposti video zikionyesha waasi wa M23 wakishika doria kwenye barabara kuu za jiji hilo baada ya mashambulizi haraka dhidi ya jeshi la Kongo Jumapili yaliyosababisha makumi ya maelfu ya watu kukimbia kutoka miji jirani. Baada ya saa kadhaa za milio ya risasi na milipuko mitaani Goma, mji unaokaliwa na zaidi ya watu milioni 1, hali sasa ni shwari kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya eneo hilo. Haya yanakuja saa chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa DRC kuishutumu Rwanda kwa kutangaza vita kwa kupeleka wanajeshi wake kuvuka mpaka kusaidia waasi wa M23. Rwanda inadai kuwa Kinshasa inaunga mkono wanamgambo wanaotaka mabadiliko ya utawala Kigali. Kenya imetoa wito wa kusitisha mapigano na kutangaza kuwa marais wa DRC na Rwanda watahudhuria mkutano wa dharura wa kikanda ndani ya siku 2 zijazo. Rais wa Kenya William Ruto, ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, alisema ni jukumu la viongozi wa kanda kusaidia kuwezesha suluhisho la amani kwa mgogoro huu. Kundi la M23 limechukua udhibiti wa sehemu kubwa za mashariki mwa DRC, eneo tajiri kwa madini, tangu mwaka 2021. Katika wiki chache zilizopita, kundi hilo limekuwa likisonga kwa kasi kuelekea Goma, huku kukiwa na mapigano makali. Tangu mwanzoni mwa mwaka 2025, zaidi ya watu 400,000 wamepoteza makazi yao katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini karibu na mpaka wa Rwanda, kulingana na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka Rwanda kuondoa vikosi vyake kutoka kwenye ardhi ya DRC na kundi la waasi wa M23 kusitisha mashambulizi yao. Guterres, kupitia taarifa ya msemaji wake, alitoa wito kwa Rwanda kuacha kusaidia M23 na kuondoka katika ardhi ya DRC. Pia alitoa wito kwa M23 kusitisha mara moja vitendo vyote vya uhasama na kuondoka katika maeneo yaliyokaliwa. Hali hii inakuja baada ya wanajeshi 13 wa kikosi cha kulinda amani kuuawa katika mapambano na waasi. Uingereza imetoa wito wa kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya walinda amani, huku mwakilishi wa Ufaransa katika Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere akirudia wito wa Guterres kwa Rwanda kuondoa wanajeshi wake kutoka DRC. DRC na Umoja wa Mataifa zote zinasema kundi la M23 linaungwa mkono na nchi ya Rwanda. Rwanda haijakataa madai hayo, lakini viongozi wa nchi hiyo wameilaumu DRC kwa mgogoro wa sasa. Jumamosi, Umoja wa Mataifa ulitangaza kuwa utawatoa wafanyakazi wake wote wasio lazima kutoka Goma. Shughuli muhimu bado zinaendelea katika DRC.
Kila siku inaanza na safari.
Oya kwa Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja sasa tuondoke.
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua? Umeagiza. Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.